Ikiwa ni Machi 17 ya mwaka 2022, umoja wa madereva bajaji na bodaboda wenye ulemavu wamefika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala kwa kushinikiza watu wasiokuwa na ulemavu kutofika mjini na vyombo hivyo vya usafiri. Mkuu wa wilaya amepata nafasi ya kuwajibu na wao pia wametoa maoni yao.
Wana UWAWADA na wana UWABADA wote waje wafanye biashara katikati ya mji, haiwezekani. Kuna mambo mengine ni magumu, lazima tuelezane ukweli, kwa sababu nikisema kwamba wote tutawaruhusu kuja kufanya biashara katikati pia haitawezekana, kwa sababu eneo la parking tunalolitoa tuliyoyatoa haya itafika mahara, si ndio? Yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo kuna wengine lazima wafanye biashara kule, wataleta abiria kwenye vituo hivyo na kurudi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kwamba kupitia mkutano huu aminini tu kwamba sisi viongozi wenu tuko pamoja na nyinyi. Na mimi niwaombe kama kutakuwa na mengine, si kutakuwa na mambo mengine mnahisi yanahitaji ufafanuzi, yanahitaji kufanyiwa kazi, tuyapate kupitia viongozi hawa. Niwahakikishie jambo moja muhimu sana kwamba haya yote tutayafanyia kazi na mtafanya kazi zenu kwa raha mstarehe. UWABADA oye! Ilala oye! Nawashukuru sana.
Ni mwendesha bajaji feri mlemavu.
Leo kimewaleta kitu gani hapa?
Hapa kilichotuleta ni kupata agizo kutoka kwa mkuu wa wilaya kuhusu swala la wazima kuingia mjini. Ilipotoka tamko wazima wasiingie mjini, mimi nilikuwa naendesha bodaboda mpaka nikavunjika. Tuliwekewa mipaka ya kufika, usifike eneo hili mwisho hapa, na walituwekea maaskari wakawa wanatupiga mikanda pale Jangwani na Salenda, watu mpaka tukawa tunakufa, wengine tunafanya fujo watu wa bodaboda mpaka tukavunjika miguu. Ndio maana leo nikataka nimuulize mkuu wa wilaya kwamba tunachokihitaji hapa ni kitu kimoja, sio maneno marefu kwamba tumegawana vituo sio na nini, hiyo hatuhitaji. Tunachokitaka sisi hapa ni kwamba mwisho wa wafanyabiashara za bajaji ambao ni wazima, mwisho ni wapi? Sisi kama wanachama wa UWABADA mlemavu, shida yangu nataka mtu mzima asiingie mjini.
Ni vikao vingapi ambavyo mmekaa mpaka sasa kulijadili swala?
Vikao vilivyokaliwa na viongozi wangu ni vingi, na viongozi si ndio tunawasikiliza mpaka tumefikia hapa. Tumefika, tumeongea na viongozi. Viongozi wanasema jamani, swala hili limefikia hapa, limetushinda, twendeni tukadai wote haki. Ndio tumekuja hapa.
Lakini mpaka sasa kile alichokiongea mkuu wa wilaya, wanaonesha watu ambao wameridhika na hilo, lakini wapo ambao bado hamjaridhika na kile alichokisema. Hamuoni kama mtakuwa na utofauti?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu hapa hakuna anayeondoka mlemavu mpaka tupate hatima yake. Atakayeondoka hapa ujue kesho apaki pale eneo la feri kwa mikakati tuliyopangiana.
Nataka vituo vingapi ambavyo mvitumie?
Kauli yetu sisi walemavu, wazima wasiingie mjini.
Jina langu mimi naitwa Ramadhani Hussein.
Na vipi ili jambo ambalo limetokea sasa hivi, mmeridhishwa na yale aliyoyaongea mkuu wa wilaya?
Of course hatujalizishwa, ila tumemheshimu mkuu wa wilaya kwa sababu ni mambo mengi sana huwa tunafanya naye na sometime anatuahidi na anatekeleza, lakini kiufupi lingetolewa na mtu mwingine yoyote yule tusingeridhika. Of course hatujaridhika, lakini tumemheshimu kutokana na kwamba ni mtu ambaye tuko naye karibu.
Kwa hiyo tutarajie kwamba kutakuwa kuna vikao zaidi vya kushinikiza kwamba wale watu walio wazima watoke kule mjini waende vituo vingine vya nje ya mji.
Ya. Unajua shida iliyokuwepo ni kwamba watu wengi wanajiuliza ni kwa nini sisi watu wenye ulemavu tunadai vituo hivi si kupaki huku mjini. Pembezoni ya mji sio rafiki kwa mtu mwenye ulemavu. Humu katikati ya mji ni rafiki kwa mtu mwenye ulemavu kwa sababu kuna sehemu ambazo zina mahitaji ya abiria. Kwa mfano feri, kwa mfano si Kariakoo, kwa mfano wapi, sehemu ambazo zina mahitaji ya abiria kutoa pale kuwapeleka sehemu nyingine.
Kutoka hapa ofisi za mkuu wa wilaya Ilala ambapo kulikuwa kuna maandamano ya walemavu wanaotumia vyombo vya moto kama bajaji na bodaboda ambao walikuwa wanashinikiza wale waliokuwa wazima kuondolewa mjini ili wao wapate vituo vingi vya kufanyia kazi. Mimi ni Kenneth Renatus wa KC Land Media.